بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا وأنتم معرضون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya pekee, fursatu dhahabia, golden chance, bahati ambayo haijirudii mara mbili, ya kukuhusieni nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye kwa hakika ana mapenzi makubwa na umma huu. Mtume Muhammad anatupenda, na hata sisi ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina, nasi pia ni vipenzi vya Mtume Muhammad na mtume wetu yuko ndani ya nyoyo zetu, Sayyidina Rasulullah. Siku miongoni mwa siku, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama walimuona Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, akionekana na huzni usoni mwake. Wakasema, ya Rasulallahi, limadha naraka hazina, kwa nini tunakuona una huzni kubwa? Na yeye akasema, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu unawaliwaza na kuwawaza na kuwakumbuka vipenzi vyangu. Walishtuka sana sahaba, wakauliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, katika hao vipenzi vyako sisi hatumo? Akawaambia, antum masahabi, basi nyinyi ni wenzangu, au nyinyi ni sahaba zangu, au nyinyi ni rafiki zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya kuondoka duniani Muhammad al-Mustafa. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini ile hali hawajaniona. Nyinyi mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Kwa hiyo haulai ulaika ahbabu Muhammad, watu hao ndo vipenzi vya Mtume Muhammad. Na hata katika hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad Bwana Mtume keshawahi kusema tuba liman raani wa amana bi. Alisema tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiru na wengine wanasema ni shajaratun min ashjaril janna au shajaratun fil janna. Wamesema tuba ni mti mzuri unaovutia unaopendeza peponi, au ni daraja ya juu peponi. Anapewa nani daraja hiyo? Liman raani wa amana bi, kwa kila alioniona kisha akaniamini, pale atafika atapewa. Kisha akahesabu thumma tuba thumma tuba thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Atapewa nani zote mara saba? Liman amana bi wa lam yarani, kila alioniamini na ile hali hajaniona. Haingii akilini mtu mwenye imani yati kubwa kama Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Yeye Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, ile tuba ambayo ni ngazi ya juu sana peponi atapewa mara moja. Abu Bakar ni Siddiq imani yake kalghaith hinama wakaa yanfa, popote ni kama mvua, imani yake itakaponyesha ni lazima pataleta faida ya hali ya juu kabisa. Tuba hii ni kuonesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo karibu sana na sisi na ni kiongozi wa mifano kila kitu. Hata siku miongoni mwa siku alitoka Mtume akiwa pamoja na sahaba kwa ajili ya kuwinda, walikuwa katika mawindo, wakamnasa mnyama ghazal paa. Walipomkamata wakahitaji kumchinja kwa sababu ya maisha yao pale. Basi mmoja akawahi fadhila zile juu ya yule mnyama, asema alayya dhabhuha, ama mimi nitamchinja. Na mwingine asema wa alayya salquha, basi kama wewe utachinja mimi nitachuna. Na mwingine asema wa alayya tabkhuha, basi na mimi kazi yangu itakuwa ni kumpika tule. Ikaonekana kazi zote hizi washazimaliza, yeye Mtume abakie kama bosi tu, ale waendelee. Lakini Mtume hakuwa hivyo, alikuwa sayyidil mutawadhi'in, alikuwa kujishusha. Wa kana yakhdumu li ahlihi arwatul amthila, kila everywhere alikuwa good example. Bwana Mtume alikuwa uswatuna, kama Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtume alikuwa ni uswa, ni qudwa, ni kiigo lakini chema. Fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun, fa idha kunta tajiran fa uswatuka Muhammadun, fa idha kunta mutazawijan faqudwatuka Muhammadun. Yani wewe ukiwa kijana kiigo chako ni Mtume Muhammad, na hata ukiwa mzee na hata ukiwa mfanyabiashara, yani maisha yote hayo kashaishi Bwana Mtume. Kwa hiyo mmoja akasema mimi nitachinja, mimi nitachuna, mimi nitapika. Mtume asema wa alayya jamul khatab, kama wewe utapika, wewe utafanya vile, basi na mimi Muhammadil Mustafa, basi mimi nitakusanya kuni. Ya mtampika na nini bila ya kuni? Tena ikaonekana kazi kubwa wameiacha, wallahi akaifanya Bwana Mtume Muhammad. Kana yakhdumu li ahlihi, alikuwa akitumika na watu wake Bwana Mtume. Ashrafi khalqillahi ala al-atlaq, kiumbe mbora mtukufu anayeshuhudiliwa mpaka na malaika. Imam Baihaqi ametuelezea hadithi Iliyosimuliwa na Mama Aisha. Saida Aisha asema qalat qala li Rasulullah qala li Jibril laqad tuftu qallabtu sharqaha wa gharbaha au qallabtu masharika al-ardha magharibiha lam ara rajulun afdalun min Muhammad. Jibraili alishawahi kusema, nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, sikumuona kiumbe mtukufu kama Mtume Muhammad. Na yeye mwenyewe akasema, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allah, ama mimi ni mtukufu wa watu wa mwanzo na wa mwisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ashrafi makhluqatillah. Lakini anasema wa alayya jamul khatab. Leo ndugu zangu wa Kiislamu, tuingie kidogo katika Suratu Baqara. Kuna aya nimeisoma, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, imeanzia hapo. Peji yake ya juu inaanzia awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Ukitiririka mwisho wa peji, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil. Aya hii ni aya ambayo hiya mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni ndogo tu kwa kuandika, ile paseji yake ni mstari mmoja na kidogo, lakini tukitaamali nayo wallahi mambo yake na faida zake ni kubwa. Na leo insha Allah biidhnillah, katika jalsa hii Mwenyezi Mungu aijalie ya kheri, tutataamali na aya hii, na ndio itakuwa masomo ya leo na itatuchambulia mambo mengi kabisa. Wa idha akhadhna bani Israil, kumbukeni tulivyowapa amri watoto wa Israeli. Ukisema Banu Israil, yani abnau Yaqub, watoto wa Nabii Allahi Yaqub, au katika riwaya wanaitwa Asbat. Na Banu Israil au Banu Israil ndo walimu wa ummati Muhammad. Hawa Bani Israil wamesimuliwa sana ndani ya Qur'ani juu ya mtume wao Musa na juu ya mtume wao Isa alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Na ndio maana mtume akatuambia hadith an bani Israil wala haraj, kama kuna ripoti zozote kuhusiana na hawa Bani Israil basi tusimulie kama zina mafunzo, kwa sababu ni watu walikuwa na vituko, wana mazuri mengi na vituko vyao ni vingi sana Bani Israili. Hadith an bani Israila wala haraj, hata kama mtume hajasema, lakini kama zina taalim ndani yake na wewe unafahamu, basi tusimulie tuaidhike nayo, linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Lakini akaongeza waman kadhaba alayya mutaammida, atakayenizushia mimi kwa maksudi, useme tu usiseme kasema mtume hilo, ukinizushia falyatabawa maq'adahu minan nar, basi mtu atakayenizushia mimi, kwa sababu uzushi ni mbaya, ajiandalie pahala pake ni motoni. Kwa hiyo Bani Israil bila kutakwa ushahidi, habari za Israiliyat na nyingi wametusimulia wazee wetu, basi la basa tusimuliane kama zina mafundisho, na tabaa baadhi zina mafundisho mengi ambayo tunafaa sisi kusoma. Pamoja ndo walimu wa ummati Muhammad, lakini bado tuna detail, tuna secret za nyumati, tuna baadhi ya ripoti za nyumati zilizopita Bani Israili hawazijui. Kwa mfano kaumu Adin Irama au Thamud, Nabii Allah Saleh ibn Abdullah ibn Masikh ibn Iram ibn Sam ibn Nuh. Habari za Hud na Ad hawajui kwa sababu mitume wao hawakuwasimulia Bani Israili. Ndio pale wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas wa yakunu rasul alaikum shahida. Vivyo hivyo tumeufanya umma wenu ni umma wa kati na kati, ili uwe wa mashahidi wa nyumati zilizopita. Siku ya Kiyama tutawatolea ushahidi kaumu Ad bitakdhibi rusul takabburan wa inada, Walivyompinga Nabii Allah Ad, tutasema na sisi ni mashahidi, tumepita katika mapiramidi yao. Watu wa Nabii Allah Saleh tutawatolea ushahidi. Tukipita kijiji kinaitwa Hijri, kimesimuliwa ndani ya Qurani, sema Hijri masafatun baina Hijaz wa Tabuk, katikati hapo kuna mji wa Nabii Allah Saleh. Hii ilikuwa ni Madina. Hata Mtume ashai kupita, kad marra annabii ma'ahu biman ma'ahu min almuslimina, Mtume ashai kupita mpaka katika kile kisima, na sahaba walivyochota maji, Mtume uso wake ulibadilika rangi, akaambia mnachotaje maji sehemu ambayo ilishuka ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka mumwage maji hayo na muvunje na hivi visima. Hapa Mtume akatusimulia wakati mwanzo mwanzo wa dawa na kwenda safari ya Taif, pia alipata kumtaja sena Yunus. Kwa hiyo watu wa Yunus pia vile vile tunazo habari zazo. Yuko bwana mmoja baada ya Mtume kupigwa sana katika ile safari ya Taif, alipigwa mawe mengi sana akiwa na Zaid bin Haritha radhiyallahu ta'ala anhu. Akakaa pembeni akiwa ana uchovu mwingi. Akaja mnasara mmoja anaitwa Addas. Addas alikuwa ni mnasara, ametokea huko nchi ya Iraki katika mji unaitwa Ninawa. Akampelekea bwana Mtume zawadi ya zabibu ili ale roho isimtoke kwa kupigwa. Mtume akapokea hadia, alikuwa hakatai. Ndugu yako akikupa kitu bighairi mas'alatin fakhudhuhu, bila kuomba chukua. Mtume akapokea akasema bismillah wa ala barakatillah. Akala ile kokwa ya inab, habbatun min inab. Addas akaambia adhakarta basmala, umesema bismillahi au? Mtume akarudia naam, bismillahir rahmanir rahim. Akashangaa sana Addas, akasema hadhihi kalimatun la yaquluha ahla balad, tokea nafika katika mji huu hili neno la bismillahi na kusikia wewe, sikumsikia mtu yoyote hapa Taif akalitaja hili neno awalu marra. Mtume akamwambia fa min aina au min aina anta, inaonekana wewe si mtu wa hapa, umetokea wapi? Ma jinsiyatuka, utaifa wako ni upi? Adasi akasema mimi ni mfanyakazi wa kiserikali. Kharajtu min Ninawa, mimi nimetokea mji huko unaitwa Ninawa Iraq, katika kitongoji cha Musil. Mtume akasema qaryatun rajulun salihun, kumbe umetokea kijiji cha mja mwema kabisa. Fahuwa Yunus ibn Matta, huyo anaitwa Yunus mwana wa Matta. Saina Yunus, historia yake wanazuoni ya koo yake au nasabu yake hawakuisimulia zaidi ya hapo. Yunus ibn Matta, au wengine wamesimuliwa kwa kirefu, Shuaib ibn Yashjan ibn Madyan ibn Madain ibn inaendelea, si Isa ibn Maryam ibn Imran ibn, mpaka kuendelea. Kila mmoja kasimuliwa, Musa ibn Imran ibn, lakini Yunus ibn Matta bas khalas. Akasema basi kuna mja mwema anaitwa Yunus. Akasema ataarifa Yunus, na wewe pia unamjua Nabii Yunus? Mtume akaambia ajal, bala, kwa nini nisimjue Yunus? Mimi namjua vizuri Yunus. Fahuwa au innahu akhi au akhu li, Yunus ni kaka yangu mimi Muhammad. Mimi naitwa Muhammad, nina kaka yangu au ndugu yangu ile kiutume ni Yunus. Fahuwa nabiyun wa ana nabii, basi yeye ni nabii wa Allah na mimi pia ni nabii. Wananipiga mawe bure, wanashindwa kuniamini. Wa Taif. Alilia sana Addas radhiallahu ta'ala anhu, akainama chini na akaibusu miguu ya Mtume Muhammad.
Kwa sababu anamjua mtu wa kwao, na pale pale akasilimu Adasi radhiallahu ta'ala anhu. Na pale tukiipata historia Sayyidina Yunus. Kwa hiyo pia vile vile tutakuwa shuhada, tutakuwa mashahidi, lakini na mtume atakuwa shahidi juu yetu. Bani Israil alikuwa hawajui habari za Ad na Thamud, lakini ni walimu wetu kwa sababu wana mambo mengi ndani yake. Kama kwa Nabii Allahi Musa, akthara min 70 amakin au akthara min au 73 mawdhi'a dhukira qissa Musa wa yanqasimu ila qismain, qissa Musa ma'a Jazzar Fir'aun wa qissa Musa an qaumi. Kwa mfano Nabii Allahi Musa zaidi ya mara 73 kimetajwa ndani ya Qur'an. Ni hao hao Bani Israili, ni hao hao Bani Israili. Wa idha akhadhna mithaqa Bani Israili. Na hapa tena Mwenyezi Mungu anatupa masomo, tukumbuke ummati Muhammad tulivyoawapa amri Bani Israili, tukawaambia la taabuduna illa Allah. Walipelekewa tauhid, la taabuduna illa Allah, asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalali. Hii ni tauhid. Katika karne ya 10 mwana wa chuoni mmoja Ibn Taymiyyah alitusimulia kwa ujuzi wake mkubwa, akatuambia yanqasimu tauhid ila thalathatu aqsam. Basi tauhidi ina viguzo vitatu, ina mafungu matatu. Kuna tauhidu rububiyya, kuna tauhidi ya ulezi, tauhidul uluhiyya, kuna tauhidi ya uungu, kuna tauhidul asmai wa sifat, kuna tauhidi ya majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Tauhidur rububiyya, tauhidi ya ulezi wa Mwenyezi Mungu, na hivi ni vitendo vya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mithlu rizq, kama anavyotupa riziki, wal ihya, anavyotupa uhai, wa imatati, na anavyotufisha, wa inzalil ghaith, na kuteremsha mvua, wa tadbirul umur, na kupangilia system ya mambo mengi. Tauhidur rububiyya. Na tauhidi nyingine ya Mwenyezi Mungu kwa vitendo kwa waja, kumuomba yeye Allah, kadua, kama vile maombi, wadhabhu lillah, kuchinja kwa ajili yake, wanadhuru lillah, na kuweka nadhiri kwa ajili yake, walmahabbatu fillah, na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walistighathu lillah, kutaka ulinzi kwa ajili ya Allah, walisti'ana hakadha, na hata kutaka msaada kwa ajili yake. Hizi zote ni tauhidi hizi. Na binadamu hasa Muislamu inatakiwa aijue ile tauhidi, kwa sababu binadamu hasa Muislamu akiwa haijui tauhidi ana upungufu wa silaha nyingi za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japo baadhi katika wanawazuoni tauhidi hii hawajakubaliana nayo, pia ina ikhtilafu ndani yake. Wakasema wala taqulu thalatha, hata msiseme utatu. Tauhidu yanqasimu tauhidi, wao wakaona kana kwamba rai hiyo, na wakasema masala ya tauhid hayahitaji istinbat, bali yanahitaji ahadithi tena zilizokuwa mutawatir. Na hadithi mutawatir ni hadithi ambazo zimepokelewa kwa wengi kabisa kiasi ambacho hawezi kukubaliana katika jambo la uongo. Lakini alimuradi Bani Israil waliambiwa la taabuduna illa Allah, na sisi ni masomo, asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah. Amri ya pili, wabil walidaini ihsana, na hii ndo muhadhara wetu wa leo. Angalia aya imetaja mambo mangapi? La taabuduna illa Allah wabil walidaini ihsana wadhil qurba wal yatama wal masakini waqulu linnasi husna waqimu salata wa atu zaka. Imebeba mambo matano.
Na haya yajibu an tawaffuruha likulli muslimin wa muslima, lazima tuyajue insha Allah. Nikwambie kitu kimoja katika usuli wa tafsiri. Mara nyingi ukiisoma aya ya Qur'ani, mtiririko wa aya za Qur'ani zilivyo, mara nyingi neno la mbele ndo huwa linafasiri neno la nyuma, au aya ya mbele ndo inafasiri aya ya nyuma. Yani Qur'ani ina misingi takriban 6 ya kuifasiri. Awalan, an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi. Qur'ani ina tabia ya kujifasiri yenyewe kwa yenyewe, na hiyo ni grade ya kwanza kabisa, original. Qur'ani inajifasiri. Wadhannuni idh dhahaba mughadhiba, katika sura Anbiya. Nuni hapo ni Nabii Allah Yunus, ameitwa Nun, ameitwa Hut, wala takun kasahibil hut. Wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Na Yunus idh dhahaba mughadhiba, kumbukeni alivyoondoka na hasira zake, fadhanna an lan naqdira alayhi. Watu wengi wanatafsiri alidhani hatutomweza. Basi tafsiri hii ni makosa, kwa sababu awalan an yufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, kwa sababu iko hadithi ya Bwana Mtume anasema, man qala bira'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayetoa rai yake juu ya Qur'an anakwenda motoni. Na ukitoa rai juu ya Qur'ani na ukapatia, unaitwa umekosea. Haje ukitoa rai na ukakosea, utakuwa umekosea mara ngapi? Kwa hiyo Qur'ani ili uifasiri ina fani 15, 15 fan. Ndani yake kuna lugha, kuna ishtiqaq, kuna sarfa, kuna balagha. Sau haya ni maneno ya Allah. Na ukishameza usifasiri wewe, anyufassira alqur'ana nafsuhu binafsi, iache Qur'ani ijifasiri yenyewe. Kama fani hiyo huwezi, basi ifasiri kupitia sunna, kupitia Mtume Muhammad, kwa sababu mfasiri wa mwanzo wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Umesikia ndugu zanguni, talabatul ilm, sio maneno ya kuvurumisha tu juu ya Qur'ani. Ukishindwa hapo pia unaweza ukaifasiri katika kaulu sahaba, na hapo pia unaweza ukaifasiri katika kaulu kibaru tabi'in, Abdillahi kama Al-Hasan Basri na wengine wengi ambao wameizunguka Qur'ani, Utabir Rabah, kina Abu Katada, wote walioizunguka Qur'ani, Abdul Qadir Uda na kuendelea. Lakini usifasiri kwa utashi wako hii Qur'ani al-Karim. Sasa Qur'ani unaweza ukaiona imeshuka pahala katika mtiririko ukahisi kama hii aya sio pahala pake, lakini kisheria ndo pahala pake kabisa, ndo Qur'ani ilivyo. Angalia mfano wa aya hii, alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo ameumba umauti na uhai ili akupeni mtihani ninyi, nani atakuwa na matendo mazuri. Alafu mwisho akamalizia maneno wa huwa al-azizul ghafur. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msamehevu, ni mwenye nguvu, alafu ni msamehevu. Wa huwa al-azizul ghafur. Inaonekana kama ni kibwagizo tu cha aya, wallahi sio kibwagizo tu peke yake. Basi hii al-Azizi na al-Ghafur inafasiri nyuma huku, kwa sababu alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Kwa hiyo ile al-Azizi ya mbele inakuja kuvaa hapa al-maut, kwamba al-Azizi mwenye nguvu. Nguvu za nini? Sasa huku nyuma amedhukuru kitu mauti, hawezi kufa mtu hivi hivi, lazima yuko anayemzidi nguvu. Wallahi al-azim.
Na kama ingekuwa kuna uwezekano wa kufanya correction, masahihisho, mtu asife, Israeli anaonekana na anakubali kupokea rushwa, basi kila nchi ingemfata. Pengine hata Tanzania tungemfata kwa sababu ya kifo cha rais wetu. Ambia wewe utaka ngapi bwana Israeli wewe? Wewe nenda tu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ukifika mwambie Ar-Rahman. Tulivyofika pale Tanzania wamemficha rais wao naye katoroka, sijamuona. Shika hiki chochote na ukihitaji chengine. Lakini wallahi kwa sababu kuna Al-Aziz, mfalme anakufa, king anakufa, sultani anakufa, polisi anakufa, imamu anakufa, maamuma anakufa, presidenti anakufa na rais anakufa kwa ajili ya Al-Aziz, mwenye nguvu. Ndio maana anasema iyaya fattaqun fa iyaya farhabun. Na mwisho akaweka Al-Ghafur, kwa sababu huku mbele huku au huku nyuma ametaja kitu al-haya. Yoyote atakayedondokea katika uhai ni lazima atafanya makosa, na akishafanya makosa atamhitajia yule ambaye alladhi yaghfiru dhunuba jamia, ambaye anasamehe madhambi yote. Unaona mtiririko wa Qur'ani. Sasa vivyo hivyo Qur'ani ikitaja baadhi ya mambo, na saa nyingine kwa balagha ya Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio lugha ya mwanzo, na ndio maana hata hii lugha ya Kiarabu tukikosana tunaekwa sawa na Qur'ani. Na mtu yoyote akiwa anaongea Kiarabu hakimo ndani ya Qur'ani, basi hicho ni fake, ni lahaja, ni amia, umian, ni upofu tu wa lugha, sio lugha fasaha. Lakini Qur'ani ndio iko fasaha, Qur'ani ndio iko fasaha, haina ila. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisura. Na mwanzo mwanzo wa suratu Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina upungufu kitabu cha Qur'ani. Mara nyingine Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi wa kusimulia, kwa mfano kule ameelezea habari za Sayyidina Luqman, wa idh qala Luqmana libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun. Akaenda hapo katikati akapenyeza maneno hakuyasema Luqmani, kayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi. Alafu mbeleni akaendelea na stori ya mzee Luqman. Hapa Mwenyezi Mungu alisahau. Na mara nyingi aya hizi zinatiririka hivyo katika Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakuna ayyaman ma'dudat faman kana minkum marida. Akashuka peji inataka kuisha, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Alivyoenda mbele hapo, hizi aya za saumu anatusimulia kana kwamba akazihepa, akaingiza maneno hayahusiani na saumu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Akazizungumza aya hizi, alivyomaliza akamalizia aya za saumu. Uhilla lakum lailata siyamu arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Basi kitaaluma hizi aya zote zinamhusu Luqmani za mwanzo, na hizi aya zote pia ni za saumu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ni fundi wa kusimulia jambo. Hapa kwa Luqmani anakusimulia story, amepachika maneno kana kwamba ile risala ya Luqmani imepungua, anaifidisha. Lakini mbali ya hivyo anataka kukutanabahisha kwamba hii story unakwenda nayo, lakini uelewe hii ni ishu ya mtu kumsikiliza mzazi wake. Sio story tu kama movie entertainment, ni jambo la mtu kumsikiliza baba yake. Na hata hapa kwenye saumu katiririka na aya za saumu. Nini maana yake kupenyeza katikati wa idha salaka ibadi? Kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, kuna watu watatu dua zao hazina pazia. Imamun adil, kiongozi mwadilifu.
Wastaghif bida'wat madhlum, na mtu aliodhulumiwa. Wasaim hatta yafturu, na mtu aliofunga mpaka wakati ya kuftari, moja kati ya dua zake Mwenyezi Mungu anazikubali. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu akaona asipite haraka haraka, akukumbushe uombe kwa sababu upo katika saumu. Mmeona ufundi wa Qur'ani. Sasa aya hii tunaoisoma leo, ukiona aya imeeleza mambo mawili au matatu, hapa tumesema yako saba, basi we dili na kile cha mwanzo, afu kisha cha pili, kisha cha tatu. Ina maana katika muorodhesho wa Qur'ani kuna first class, kuna second, kuna third, kuna fourth na kuendelea. Ina maana cha mwanzo ndo kizito zaidi kuliko kinachofuatia, na kinachofuatia ni kizito kuliko kinachofuatia. Kwa hiyo kama imesimuliwa jambo kwa uzuri, basi lile la mwanzo litakuwa ni zuri zaidi, na linalofuatia ni zuri kidogo kuliko lililopita. Au kama ni ubaya, basi hili ni hatari zaidi kuliko linalofuatia. Wala nabluwannakum bishai'in, akaorodhesha min alkhawf waljuu wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat, tutakupeni mitihani kutokana na mtihani wa hofu, waljuu, na njaa. Mtihani wa hofu ni mkubwa kuliko njaa, kwa sababu hofu ikimwingia mtu katika nafsi yake, akifikiria siku fulani itakuwaje, basi inaingia hofu katika nafsi yake, na anaweza akafanya kitu cha balaa zaidi ili kujisalimisha na ile hofu. Hofu ni katika mitihani mikubwa. Angalia hofu ikitanda katika society, katika mujtama. Siku fulani kuna tukio fulani itakuwaje, kuna vita, hofu inaingia kwa watu. Hata hii COVID-19 wengi wameondoka kwa sababu ya hofu. Hata hayo maradhi hajayapata, hofu. Na mimi naumwa COVID, anaondoka. Lakini watu wengi wana njaa hawakuondoka bado, hofu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi. Angalia watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda, akatanguliza wanawake kisha watoto. Ni kweli watu wanampenda mke kuliko mtoto, na huo ni ukweli usopingika. Kuna zaidi mara nyingine ya wazee wawili. Mtu utamchezea mtoto wake, utampiga mtoto wake, mara nyingine akakusamehe, lakini umchezee mke wake hawezi kusamehe, mara moja mshavunja urafiki. Sasa aya hii, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, tulipochukua amri kwa Bani Israil tukawaambia la taabuduna illa Allah, asiabudiwe isipokuwa Allah. Ina maana kitu cha mwanzo kabisa at-tauhid, kumwabudu Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Nafanya yote, lakini kama humjui Mwenyezi Mungu, humwabudu Mwenyezi Mungu, hata uwe mwema kiasi gani, ama kweli we utakwenda motoni, kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Lengo la kuumbwa si mambo mengine yanayoendelea, mniabudu mimi, mnitambue mimi. Ibn Abbas asema illa liwahidun, tauhid, illa liarifun, ili wanitambue, ili wanipwekeshe. Na ndio maana kuna sura fupi ndani ya Qur'ani, Suratu Ikhlas. Ukiisoma mara tatu ni sawa umesoma Qur'ani nzima, na sheria yake imechukua theluthi ya Qur'an. So ni sura ambayo imechukua kwa ukamilifu tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu kuliko sura zote ndani ya Qur'ani, Ikhlas. Ndio maana ikakuja kul huwallahu ahad, sio kul huwallahu wahidun, kwa sababu ukisema wahidun itakuja thaniyan thalithan, lakini ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. At-tauhid. Kitu cha pili katika aya ni kipi? Wabil walidaini ihsana. Kitu cha pili, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili na wazee wawili, baba na mama, bila kujali rangi zao, elimu zao, dini zao. Mwenyezi Mungu asema bil walidaini ihsana. Kwa sababu hata mzazi awe ni kafiri bado ana sifa ya uzazi, ihsana, afanyiwe ihsani. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Na aya zote Mwenyezi Mungu mara nyingi akizungumzia kuabudiwa yeye, waqadha rabbuka, ashahukumu Mwenyezi Mungu alla ta'budu illa iyyahu.
Asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kufanyiwa ihsan. Kuna mambo mawili, kuna taa na ihsan. Mzazi wako akikuamrisha jambo, naomba uniletee 100,000 kwa sababu nina shida nayo, ukimpelekea nafsul wakti, kwa muda ule ule bila kumcheleweshea, amezungumza mzazi, hii inaitwa taa. Mwenyezi Mungu hakuiamrisha hiyo. Mwenyezi Mungu anataka ihsani. Ihsani ni ipi? Nitaitaja baada ya hin. Kuna baadhi ya watu usiwaone wanateleza mambo yao, ikhwa, kila kitu mambo yake mazuri, kila kitu impote. Akiongea na watu anasikilizwa, akipita pahala ananukia, hana hasadi, anabarikiwa mambo yake. Hasa wapo hapa mjini. Unajua sababu ni nini? Nyuma yake kuna mzazi hakuzungumza kitu isipokuwa amemtii, amemsikiliza mzazi wake. Hii ni taa. Kwa sababu ya hii taa peke yake watu wanafanikiwa sana, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema mara nyingi sana binadamu akiwa na wazazi wake wawili, Mwenyezi Mungu amemwandikia riziki zake, lakini kuna nafahati, kuna ofa ya ziada, kuna riziki ya ziada inatokamana na wazee wawili. Ina maana wakifa wazazi wako au akifa mzazi wako mmoja, miongoni mwa milango ya riziki mmoja unafungwa kwako wewe. Kwa hiyo haina shaka kuna baadhi maisha yao yanakuwa mabaya kwa sababu yeye ni yatima, anapotelewa na mzazi, sababu kuna riziki maalumu anapunguziwa. Kwa hiyo kufiwa na mzazi mapema ni mtihani wa hali ya juu kweli kweli, kwa sababu baadhi ya majambo yako hayatokamilika. Mwenyezi Mungu ndio kaumba hivyo, na ndio maana akiweka shukurani zake Mwenyezi Mungu anaweka na wazazi wawili. Hapa katika Surat Luqman, wa wasaina al-insan, tunamuhusia mwanadamu kwa wazee wake wawili kuwafanyia ihsani, wahnan ala wahni, akamtaja mama dhiki zake. Mwisho aya akasema anishkurli waliwalidaik, unishukuru mimi pamoja na wazazi wako wawili. Mwenyezi Mungu hakusema unishukuru mimi afu umshukuru na Mtume Muhammad. Anishkurli, unishukuru mimi mun'imil awwal thumma mun'iman, na yule mzee wako japokuwa mlevi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, shukrani ya kimatendo hiyo hiyo ya kimatendo fi'liyan, umshukuru mzazi wako japokuwa ni mshirikina, japokuwa hajui dini, japokuwa unasema hana mbele wala nyuma, nasi tunasema mama ni mama hata kama hana maana. Huyo ni mzazi wako. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anasema umshukuru mzazi wako, wa ilayya almasir, na wewe na wazazi wako kwangu mtakuja. Hivyo tunamshangaa mtu ambaye mambo yake yamekaza na wazazi wake wako hai, tunamshangaa sana mtu huyu. Sasa mtu anayefanya taa peke yake hubarikiwa mambo yake, na mimi na wewe hatuna taa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameonesha mfumo wa taa. Wakikutuma jambo, fala takul lahuma uffin, akikuagiza kitu usimwambie mzazi wako uff. Maana ya uff, usimjibu mzazi wako nusu neno. Hii ndo maana ya uff. Mimi na wewe, mzazi wako amekuja na mkungu wa ndizi kutoka kijijini, wallahi unamsema maneno mabaya ya mzazi wako. Tabu yote hii ya nini? Nilikuagiza natuletea ndizi huku Dar es Salaam, amekuambia anakula ndizi kama hizi huku Dar es Salaam ni nini? Alafu wewe ndo muadhini unaongea maneno kama hayo na mzazi wako, na akikupigia anaweza kuteremka kidogo Dar es Salaam, hayo maneno, subiri bwana mpaka nikuite, unakuja wapi huku? Si ukae na wazee wenzio. Mzee afu unataka mambo ya kiujana. La ilaha illallah. Hao wazazi hao. Na wallahi pengine una viti vyako vizuri, akaja mzazi wako akakaa katika sofa set, usishangae ukamshusha mama, kaeni chini mama bwana, mnachafua bwana. Na anaweza akapita katika hizo taizi ukamwambia mfanyakazi, piga deki, mama alipita hapa. Na hatuna fahari na wazazi wetu japo wametuzaa.
Umejua kupiga perfume, umejua kuvaa vizuri. Sasa ukipita kama mzazi wako kazeeka, unaogopa kujiintroduce watu wasimjue kwamba huyu ni mama yako. Amepita bibi hana meno, jicho moja chongo hivi, mzee mzee fulani, yule ni mama yako. Mtu anakataa, no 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 no, it's not my mother yule, sio sio sio. Huyu mama huyu ufin, huruhusi kumwambia nusu neno. Wengine asema ufin, sio nusu neno, kuguna ile pia haitakiwi kwa wazazi wako, wallahi haitakiwi kabisa. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu hilo bado kwake dogo, anasema ihsana. Wazazi itakiwa wafanyiwe ihsani. Ihsani ni mzazi wako hata hajaomba kitu unampa. Mimi na wewe, mkeo hajaomba kitu unamkasimia, leo mke wangu hana mafuta, leo hana sabuni, hana kitenge. Na wakati Mtume aliulizwa, mana haqu nnas bihusni sahabati, nani ana haki zaidi kwangu katika watu wangu? Mtume asema ummuk, mweke mke kando, mweke mtoto japokuwa ni mchanga kando, mama yako first class. Thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Asema mama tena, tumpe tu mama tu, watoto wanalala na njaa. Thumma man, baada hapo nani? Au acha wafe na njaa, mpe tena mama yako. Mara ya tatu Mtume anasema thumma man, kisha baada ya hapo labda mke. Abuk, baba ndo ameiandaa hiyo familia, mpe. Nafasi ya mke iko wapi? Basi watu wote wamemwasi Mtume, wale ambao wanaishi kitanda kizuri na mke wake, mama yake yuko kijijini, hata mafuta hata saizi anaishi giza, la ilaha illallah, hali mpaka alime kachakaa. Una kheri gani wewe? Utafanikiwa kwa kipi? Mmoja anakuja kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, Mtume, mimi mama yangu kesha kufa, afa utasaddaqu anha, nimtolee sadaka tena, ana wema wote nimfanyie mzazi wangu. Mtume ambia tasaddaqu anha, mzazi wako anakuhitaji akiwa hai, hata akiwa amekufa, mtolee sadaka mama yako. Ayu sadaqatin afdal, nimpe sadaka gani mama? Asema saqiyul ma, nyosheleza watu maji, toa sadaka hii kwa ajili ya mama yako. Nyie mfikiri hivi visima mnavyochotewa mnavyochimbiwa misikitini humo, nyie mnaona Muslim Agency sijui Kuwait, mnaona Waarabu wana hela tu za kuchezea wakupeni maji. Huku Tanzania watu wanatoa sadaka za wazazi wao, nyie mpo tayari kupokea tu, hamna fikra. Watu wa Kuwait watoke huko wakujengeeni nyinyi maji kama sadaka, ili iweje? Wanajua afdalu sadaqa sakfil ma, sadaka nzuri kunyolesha maji. Nia zao si kwamba kuna vitu wanaingiza kukujengeni nyinyi maji, kwani mnatozwa? Wanatoa sadaka za wazazi wao. Ndugu yangu Muislamu, mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Mara nyingine huyu mzazi wako pengine amebanwa na kaburi, anakuhitaji. Muombee mzazi wako dua. Lakini leo wazazi tumewatupa, hatuna mpango nao. Ibn Umar anasema abirril birr, miongoni mwa sehemu bora ya dua antasil wudda abik, miongoni mwa wema ambao utakaomsaidia mzazi wako hata pia kuunga urafiki na wale marafiki za baba yako. Baba yako alikuwa na marafiki wazee wenzie, usiwatupe, kakae nao, watendee wema, kwa sababu wakikushukuru wanamkumbuka baba yako. Ametuachia mtoto mwema. Hizi pia ni kheri zinamsaidia mzazi wako kule kaburini. Leo tuko nao hapo, hatuwasaidii. Vipi wakifa tutasaidia kwa vipi? Na mwingine akauliza wema gani nimfanyie? Anasema miongoni mwa wema ni kuwaunga ndugu zake mama yako. Katika miongoni mwa wema wa mzazi antasila ni kuunga ukoo au ni kiunga ndugu za mama zako. Yaani wale ndugu za mama zako ukiwaunga, kheri zinamfikia mama yako. Watafute mama zako wadogo, watafute watoto wa mama yako, ndugu zako, dada zako, kaka zako, hawa usiwakate. Ukikaa nao vizuri, sadaka hii pia inamuelekea mzazi wako. Mimi na wewe ndo ndugu tumewakata. Usinizike tusijuane, hata kwenye msiba wangu tusifike. Na ndio maana kuna laana, hasa watu wa tumbo moja wakikatana.
Hawazungumzi, wamehamana. Mmoja wao akifa ndani ya siku 3 ni motoni. Mnazalisha vitu vya hatari kweli kweli. Na leo ugomvi mkubwa uliofika wallahi ni ugomvi wa ndugu tu. Dada na mdogo wake hawasalimiani, wameibiana mabwana. La ilaha illallah. Mtu katembea na mke wa mdogo yake, kaka we vipi? Watu wanataka kutoana roho kwa sababu ya mirathi. Wazee wanahitaji jua zenu, mkiishi kwa wema, enyi watoto wa familia, wazee wenu wanapata kheri. Kisa hawa walikuwa ni wamama mdogo, hawa walikuwa wamama kambo, hatuzungumzi, hawasalimiani, uadui mnaotenda mpaka kaburini, wazee wanapata tabu. Wazee wenu wanakuhitajieni. Sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutoka Yamani mpaka Madina. Wallahi alitembea kwa mguu sahaba wa Mtume Muhammad. Akaja mpaka kwa Mtume, ambia ya Rasulullah, jiituka minal Yaman liubayiuka anil hijaa ala aljihad walhijra, ala alhijra waljihad. Mimi Mtume nimetoka saba Yemen ili nikufanyie bai'a, kula kiapo kwako. Niko tayari nitume unapotaka kama mshale. Uridu aljanna, mimi nataka pepo, kwa hiyo nakufanyia bai'a kwa ajili ya jihadi na hijra, niko tayari ya Rasulullah. Mtume akamwambia aturidul janna, unaitaka pepo kweli? Ambia naam. Awalidaka hai, wazazi wako wako hai? Sahaba wangu. Mtume ana jeshi kasimama, anataka kwenda sabilillah. Afdalu amali lmuminina jihadun fi sabilillah. Mtume asema jambo kubwa kwa Muislamu ni kuitetea dini. Mtume jeshi amelipanga na bado halijatosha. Kaja askari mwingine mpya kutoka Yemen, katembea kwa miguu kwa hamu, asema mimi nipo tayari, ana ajidu riha aljanna, naisikia harufu ya pepo, nipelekeni huko. Uridu an urabitu hatta amutu ya Rasulullah, mimi nataka nikapigane mpaka nife. Mtume ambia awalidaka hai, Yamani huko wazazi wako wako hai? Ambia mama yangu yuko hai, single mother, kanilea peke yangu, baba kafa. Mtume fajahida ala walidaik, hiyo jihadi unaoitaka hiyo mwanangu, nenda kafanye jihadi kukaa na mzazi wako kwa wema, wala fi sabilillahi usiende, kakae na mama yako, nenda kakae na mzazi wako. Wazazi wanatuhitaji Waislamu, wazazi wanatuhitaji kweli kweli. Wabil walidaini ihsana. Nani leo kamfanyia ihsani mama yake? Nani leo anamkumbuka mzazi wake kwa dua? Tunakwenda bila mpango, na mara nyingi mtuone tulivyo wengi tumekosa radhi na za wazazi wetu. Yaani mzazi si mpaka akulaani, yale matendo yako ni kuashiria we una laana ya mama yako na baba yako, so hukuweza kuishi na wao kwa wema. Na wallahi ogopa sana hata kufanya biashara na mtu ambaye ana laana za wazazi wake, huwezi ukafanikiwa, kila siku atakutia mikosi. Kwa hiyo nasema hivi, Mtume alimwambia huyu bwana, kama unaitaka pepo, aljannatu tahta aqdamil ummahat, hiyo pepo usiitafute hapa Madina, ipo chini ya miguu ya mama yako. Kaifuate pepo kwa mama yako, kaishi naye kwa wema huyu mama yako. Mwenyezi Mungu akazungumza hata mama asofuata dini na baba asofuata dini, asema wa injahadaka, wazazi wako kweli tauhidi ni muhimu na kweli twaa ya wazazi ni muhimu, lakini wakikuamrisha mambo ya kumkosea Mwenyezi Mungu fala tuti'huma, kwa hilo utasameheka, usiwatii, usiwasikilize. Wasahibuhuma fi dunya maarufa, pamoja na kuamrisha shari katika dunia, endelea kuwatumikia, kuwafanya wafalme wale wapende wazazi wako wawili hawa. Hawa ni wazazi wako. Mke unaweza ukampata mwingine, lakini mzazi huwezi kumpata. Mara nyingi umeoa mke na uko na wazazi. Sasa unamkuta mama kakushika mkono wa kulia, mke kakushika mkono wa kushoto, wote ni wako. Itakiwa usimame sawa sawa, ukilegea utavutwa na huyu. Sasa usikubali kuvutwa na mzazi wala usikubali kuvutwa na mke. Ukiwa umekubali kuvutwa, basi vutwa na mzazi, mwache mke. Mwache mke.
Lakini leo wallahi wazazi tumewasema vibaya kwa sababu ya wake zetu. Dunia hii mtu anathubutu kumwita mzazi wake mama, wewe ni mchawi. Yaani wazazi wengi hata wakitembea baadhi ya maeneo wanaogopa watoto wao, kwa sababu mtoto kamwambia mimi nitakuua siku moja kwa sababu wewe ni mchawi na wewe ndio unaharibiwa ndoa yangu, we mama una chokochoko nyingi sana. Wazazi wanalia mengi juu yetu, wallahi alazim. Yaani kuna watu hawakupaswa hata kuishi mpaka sasa, wamewaasi wazazi wao. Kuna kisa kilitokea, yuko kijana mmoja alikuzaliwa jicho chongo, akienda shuleni watoto wanamzomea, wanamuita shetani watoto wenziwe, akawa anajisikia vibaya. Mama yake anambia fanya subira mwanangu, yatapita. Mtoto kila siku analia. Siku moja mama yule akamchukua mtoto mpaka kwa mtabibu. Alipofika akamwambia dokta, mwanangu sitaki achekwe shuleni, nitaka aridhike. Mimi nifanyie operesheni, nitoe jicho langu umpe mwanangu naye apate furaha ya maisha. Angalia, mzazi akatolewa jicho lake. Baada ya miaka ya mbele mtoto aliishi Amerika huko, akamsahau mama yake, akamfungia simu. Mama anaenda mpaka Amerika kumtafuta mwanaye. Alipofika kwenye nyumba ya mwanaye, alipomuona mwanaye mtoto kamtukana mama yake, ambia nitolee ushetani wako na jicho lako hapa, umefuata nini? Ondoka. Mama alipata uchungu, alizimia, akabebwa na wahisani mpaka hospitalini. Baadaye mama yule anazinduka, anamwambia daktari, hii barua mpelekee mwanangu, lakini usimpe mpaka nife, maana nataka kufa. Mwambie hili jicho analoniita mimi shetani, hili lilikuwa la kwake alivyokuwa mdogo, nilifanya operesheni, sikumwambia. Ihsani za wazazi, fadhila. Waswahili washasema mfadhili mbuzi. Wallahi binadamu ana mauzi, hichi kizazi hakina shukurani. Baadhi ya watu wanamwambia mzazi wake, nakutumia sasa hivi muamala Tigo Pesa, nenda we Tigo Pesa nitakutumia. Utatutumia baba, tuna shida. We nenda, nishakwambia. Unamkuta mama mara nyingine anafunga na baridi na milima, kijiji cha pili ndo kuna duka huko, na akifika pale anasema hebu niangalizie baba ananitumia pesa. Akifika pale anamzimia mama yake simu. Mpaka kuna baadhi ya wababa, huyu akiniambia hatumi, lakini kwa kina Aisha, Fatuma, nini wanawake atatuma, lakini mimi hanisikilizi. Mtu ana miezi kadhaa hata kumpigia mzazi wake simu hakuwahi. Hawa wazazi, wabil walidaini ihsana, hili ni jambo kubwa. Jambo kubwa linalofuatia haliko mbali, wadhil qurba. Hapa ndo mtihani. Aqarib. Allah anasema masomo tunaochukua kwa Bani Israili, wadhil qurba, na ndugu. Nikisema ndugu, mjomba, shangazi, dada, kaka, am, babu, bibi, hawa ni ndugu zako. Man arada an yabsuta rizqahu falyasili rahimi, anayetaka kufunguliwa riziki yake falyasili rahimi, aunge kizazi, aunge ndugu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atakayeunga ukoo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia ule ukoo unamuombea dua, Mwenyezi Mungu akufungulie baraka, akufungulie rehema za dunia na akhera, kwa sababu ya huu ukoo kuunga. Wajomba zako waliozaliwa na mama yako, hata kama nyuma huko kulikuwa kuna visasi, wewe usiangalie, wafanyie kheri. Mtu hazaliwi na mzazi mmoja, japo pengine alikubeba siku mbili, lakini wewe unasema hao wajomba walivyomfanyia mama siwezi kusahau maishani, nitalipiza kisasi. Wewe uruhusiwi, hayo yashapita. Wazungu wasema the past is dead, kilichopita kimekufa zamani. Jifunze kuyasahau. Mara nyingi sasa, huyu ni kaka yake mama, huyu mtihani kweli kweli, alishawahi kumpiga mama, ashawahi kumfukuza mama, huyu siongei naye na nitalipiza kisasi. Umefeli. Mfanyie hisani, mpende, mheshimu, mweke ni sehemu ya wazazi wako. Haya ndio yuhmadu uqba, mambo ambayo mtu atahimidiwa na kuongezewa katika pato lake. Wengi hatufanikiwi kwa sababu kisasi cha mzazi tumekuwa nacho.
Kisasi cha baba tumekuwa nacho. Tena la ajabu sasa, sio kwamba tunawachukia wajomba na watoto wa mjomba, tunamkasirikia baba, hatusemi naye baba kwa sababu aligombana na mama, wala hatumsaidii baba. Kuna baadhi ya baba wallahi wanakuja kutaka dua, Sheikh Othmani, wanangu wameniahidi wataniua kwa sababu wametiwa chuki na mama yao, na mama yao tuliachana tu, haya ni mambo ya mahusiano tu, tukatengana. Basi watoto wamesema popote watakaponipata watalipiza kisasi hicho. Mara nyingine mama anaweza akawa anatia chuki. Ugomvi wa baba na mama wewe haukuhusu. Na kama huyo mama unampenda, basi alofanya kazi ya kumtafuta mama unayempenda ni baba. Huyu ndo kaileta familia. Kwa hiyo wewe ugomvi wa wazee hawa ni wazazi wako, kila mmoja mpe heshima yake. Yalopita hayakuhusu. Bali wewe kuzaliwa kwako itakiwa utumie hekima kuwaunga wazazi wako. Mama, msalimie mtalaka mwenzio, msamehe kwa ajili yangu mama, nami mnaniathiri mama, kaeni vizuri, nitakuleteeni mkwe, nitamtambulisha nani, mko tofauti. Na we mwanaume mzima na digrii zako huongei na mzazi wako. Mara nyingine mzazi anatafuta suluhu kwa mashehe, tukae mezani niulize mbele ya mama yake makosa yangu, anitajie mbele ya wanangu. Na wewe ushakuwa mbaba, jiongeze, usiwe na akili. Hawa ni wanawake. Mara nyingine hapo humwasi mama, unatengeneza kheri na unamwokoa yeye, kwa sababu watu wa peponi hawana vifundo, na kuna watu wamewapiga wazazi wao na kuwaua mara nyingine. Sasa mtoto kama huyu ana kheri gani? Yaani kuna baadhi ya wazazi wanasema, ya reti ningekuwa najua nitazaa mtoto kama huyu, ningemwomba Mwenyezi Mungu asingenipa mtoto kama huyu. Wamekuzaa kwa shida, baba amekopa, amenyang'anywa, mara nyingine anafungwa kwa madeni, ukue tu wewe. Leo hii kazaa hasara, utaka kuitoa na roho yake mzazi wako, utabarikiwa vipi? Mara nyingine tunakebehi kwa sababu wazee hawana dini, na wakati mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliwaita wazazi wao kwa majina mazuri kabisa, kwa majina ya kimapenzi, wala hawakuwakebehi. Sheria inasema hata ukimtizama mzazi wako usiwe kama vile unavyotizama TV, macho ya serious, yani macho yana risala, yana ujumbe. Pia umtizame kwa macho ya mapenzi, kwa macho ya kujiamini, kwa macho ya huruma, ndio unawatizama wazazi wako. Na hata ukiongozana na wao, wao waweke mbele wazazi wako kwa kila kitu. Hapa utafanikiwa, utafungua milango ya dunia na akhera. Wadhil qurba, sasa ndugu hawa. Ndugu wana matatizo mengi, wana visasi, wana chuki. Mmoja akifanikiwa katika ndugu, wengine hawapendi. Pamoja na yote, jitahidi sana, inauma, sio kitu rahisi. Mara nyingine ndugu anatafuta sababu ya kukuaibisha usifanikiwe, mpaka baadhi ya watu wanasema wallahi, huu ukoo ungekuwa unawezekana kuhama, mimi ningehama katika huu ukoo. Sipendi kujinasibisha na nasabu yangu. Mwenyezi Mungu kakuweka pale na hekima yake, mimi nakuambia hiyo koo ipende, iombee dua, watendee kila wema. Maana kuna watu mimi kila nikimwendea hataki hata kujibu salamu yangu. Wende mwendee ili utengeneze yako. Ukianza tu kusema mimi basi, umefeli. Na ukiwasaidia ndugu hata kama wanakufanyia mabaya, mara nyingine kile unachowapa ndo wanakudhuru nacho. Ndugu wanakuendea kwa waganga, ndugu wanakuchafua kabisa wazi wazi, na inauma. Unaambiwa huyu ni mjomba wako, lakini alimpiga mama yako mbele za watu, alimdhalilisha. Unaona kilema cha mama yako hiki, alivunjwa na kaka yake. Hii inauma sana. Mpende, toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Akiwa na lake, we kuwa mstari wa mbele. Kuna watu hana michango ya ndugu, hana chochote. Sadaka mtoe, lakini Mtume asema afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka nzuri ianzie kwa ndugu, afu baadaye ndio itaenda kwa wengine. Watu tunatoa sana, taleta sadaka yako msikitini, mikeka, lakini ndugu zake watizame maisha yake. Una genge lako la nyanya hapo, Unataka msaidizi, kwanza kumbuka ndugu zako kijijini, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani, na kuomba ushike hapa na wewe kaa pale, tutapata riziki inshallah. Kaeni wadogo zangu, tutapata, utafanikiwa, unanyanyuka, ila watu hawataki. Akifanikiwa atatafuta mtu baki ndugu, atake sema mimi sitaki maneno, wewe ndo unafeli. Chuki zimejaa sana kwa ndugu. Ndugu, tuache kuchukiana, tustahamiliane. Unajua hasadi zipo, lakini yani husudu mtu mwingine sio ndugu, inazidi kuuma akikuhusudu tena mtu wa tumbo moja na wewe. Nilikutana na kijana mmoja, Mwenyezi Mungu kamfungulia maisha yake yakaanza kuwa mazuri. Siku miongoni mwa siku alipigwa, anaishi Tanga maskini, alipigwa na majambazi nusu amtoe roho. Kumbe ile habari yote ya kufanyiwa ubaya kaiandaa kaka yake wa kuzaliwa naye tumbo moja. Kaka yake, wakiniua nkiwa maskini, nani atambeba mwenziwe? Alikuwa mtaani, kaka anasema bwana mdogo anajisikia sana, mwaka huu tutamuonesha. Anasema wallahi kaka yangu nilimweka kwenye biashara yangu nikiamini, wasema kikulacho kinguoni mwako, na wengi yamewakuta. Naamini ni kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, bi abi wa ummi. Sasa nsimweke huyu, nimweke nani? Na biashara zangu nikiondoka, anawaambia watumishi wangu, huyu mjinga mjinga huyu, mpigeni, mwibieni, anakulustisheni, anakupeni nini hivi? Anakupeni ugali na matembele, na nyinyi mnakubali, hamna akili. Bwana mdogo ana kiburi. Anasema kawa chafua wafanyakazi wananiibia, isitoshe kanitafutia kikosi, nimepigwa nusu nife ustadhi. Ananiambia wallahi, mpaka hivi sasa nimekuwa sifuru yadaini, kituo changu kimekufa. Basi anacheka kila pala, si nilisema bwana mdogo chali miguu juu, hawa ndo ndugu hawa. Nikamwambia kamtendee kheri. Ah, ustadhi nitaweza? Nikamwambia naam, weza, utarudi kuliko hali ya mwanzo na mtihani utakuwa kwake. Hizi hasadi hizi, awalu maasiyatin waqa fi samaa au yaqau ala al-ardhi, chanzo cha maasi yaliyotoka mbinguni mpaka kuja ardhini ilikuwa ni hasadi ya ndugu kati ya Habil na Kabil, mpaka waliuana watoto wa Adam, baba mmoja mama mmoja, kwa hasadi lijimali almara, uzuri wa mwanamke, walitoana roho. Watu wa mwanzo kuuana duniani ni ndugu wa tumbo moja. Si mnanielewa sawa sawa? Juzi kuna kijana mmoja, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, kutoka Zanzibari, analia kweli kweli. Unalia nini? Ambia ustadhi, mimi nina mke nampenda sana, tumepita mabonde na milima, tuna watoto wadogo, lakini la ansahu abada, sitomsahau kaka yangu alichonitendea. Nikamwambia kakutendea nini kaka yako? Ambia kaka yangu kadiriki kutembea na mke wangu. Kaka yupi? Ambia tunamtegemea sote. Na haikuwa mara ya kwanza wala mara ya pili, watu walikuwa wakisema sema mimi napuuza, naona mke wangu kawa na dharau, nikaja kushuhudia mubashara nusu nife. Huyu ndo wa kulindia mke wangu na nini. Kisha baada ya hapo angalau kaka kwa utu uzima wake atatumia busara gani? Atanitaka radhi kama mdogo wake. Maneno alioniambia akaniambia, ukitaka unavyotaka we, mimi nipo tayari. Ukitaka turogane kiuchawi, ukitaka kipolisi, na nitakufanyia zaidi ya hii, na nimekufanyia maksudi. Nataka tu kuivuruga ndoa yako, najua ya kwangu huwezi kuivuruga, mwachane tu, afu tukishaachana furaha tu, watoto wako wakue kama mayatima basi. Hatupumui mtaa mzima, bwana mdogo wewe. Ambia brother, mimi nina kipi mimi? Tuungane tumsaidie mama. Ambia a, kwani mimi ndugu yako? Hasadi ya ndugu hawapendani, chuki tu. Ambia shekhe, mimi naona hapa aliponifikisha ni fitna nzito, naona bora hata nijiue. Nikamwambia usifikirie mawazo kama hayo. Sasa nitafanyaje? Nikamwambia mfanyie hisani. Afdalul fadhail, miongoni mwa mambo mazuri na makubwa, antasila man, ni kumuunga mtu ambaye qata'ak, amekukata, Wahsin man asaa ilaika, na umfanyie wema alokufanyia mambo mazito kama haya ya unyama, wewe mfanyie hisani. Ukimwona msalimie, ambie inauma sana, na mtaani ndo ananitangazia, kaivuruga familia yote, na anasema ataniua, sijui ni kwa kipi ataniua. Haya maisha tunayapitisha wengi. Niulize swali mliokuja kuswali, kwa sababu nanyi mnaitaka pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ulipo hukugombana na ndugu yako? Fikiria mwenyewe, hukugombana na ndugu yako? Insha Allah kheri. Tumezungumza wazazi shay'a. Je, wazazi wangu kuna wema wote uliobakia baada ya wao tayari washakufa? Mtume akasema as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima. As-salatu lahuma ni kuwaswalia wazazi wako, ayi dua, ni kuwaombea dua, kwa sababu bado wanakuhitaji wakiwa hai na hata wakiwa wamekufa, na kuunga ukoo ambao huo ukoo hauungwi isipokuwa kwa sababu yao. Haya maneno ameyasema Mtume Muhammad. Basi Mtume yeye hana wazazi? Amefanya nini kwa wazazi wake bwana Mtume? Ndugu zangu wa Kiislamu, kuna baadhi ya watu wanaosema wazazi wake Mtume wapo katika kheri, na kuna baadhi wanasema wazazi wake wako motoni. Na hapa tutafanya tasihihi almafahim kwa kifupi. Tuchukulie aklia ile kiakili. Mtu akikwambia babako yuko motoni, unajisikiaje? Hata kama kweli huwa motoni, unajisikiaje? Sasa vipi unakubali kufungua muhadhara kamil masaa matatu manne, unatengeza CD au unatunga vitabu kwamba wazazi wa Mtume amekwenda motoni? Hata kama ni sawa, tunapata faida ipi? Khasatan ipi faida? Lakini masala haya ni khilafia. Wanasema sisi ulama tuna masala 2,200,000 na kitu, milioni na laki mbili na kitu, ambayo ni masala muhimu tukiyashughulikia katika fiqh hatumalizi mpaka kiyama. Hayo ndio muhimu ya kuwekwa mbele. Vipi mtu atasali vizuri, vipi mtu atajua kuoga janaba. Lakini tunaweka mihadhara na minakasha, wazazi wa Mtume wamekwenda motoni. Haya ndio mambo yalivyo. Ziko hadithi Mtume kuonesha wema wa wazee. Alisema, nilimuomba Allah nikamzuru mama yangu, akanikubalia kwenda kumtembelea mama yangu, mama yake kashakufa, kafanya ziara. Nikamuomba Mwenyezi Mungu pia tena nimfanyie dua mzazi wangu, hakuniruhusu. Ama hadithi nyingine pia ameipokea Imamu Muslim, mtu mmoja akamuuliza Mtume, fa aina abi, babangu mimi yuko wapi? Akamwambia finnar, baba yako bwana amekwenda motoni. Yule bwana akageuka akiwa analia. Mtume akamuita kumliwaza, akamwambia inna abi wa abaka finnar, baba yako na baba yangu mimi wote wamekwenda motoni, usilie mwanangu. Kwanza Mtume ni mtaalamu wa kuliwaza nyoyo za watu. Sasa Umar ibn Abdul Aziz katika ukhalifa wake au uongozi wake, mtu mmoja alisema wazazi wake Mtume wamekwenda motoni, akaambia itazili, akamfukuza kazi. Haya ni masala mazito.
Unawezaje kusema? Akamwachisha kazi Umar Abdul Aziz zama za tabi'in. Lakini mwanachuoni mwingine alitoa fatwa baada ya kuulizwa wanazuoni waliopita, jina lake limenitoka, mkilitaji inshallah nitakuleteni wiki ijayo. Vipi juu ya wale ambao wanasema wazazi wake mtume wako motoni? Akasema tunamdhania au tunamhofia kuwa kafiri anayesema maneno hayo. Tunamhofia kuwa kafiri kwa sababu mtume anasema man qala li akhihi ya kafir faqad baa ahaduhuma, anayemwambia mwenzie we ni kafiri, wa ukafiri utarudi kwa mmoja wao. Insaha, ikiwa kweli ni kafiri basi atakuwa kafiri, lakini kama umemzushia hana huo ukafiri, wewe ndio unakuwa kafiri, umejikufurisha mwenyewe. Unaona masala yake yalivyokuwa mazito. Ama upande wa pili, Mtume aliposema inna abi, hakika ya baba yangu na baba yako yuko motoni. Katika lugha ya Kiarabu hii abun, hata baba mdogo pia ni baba. Mara nyingine hata babu huitwa baba, kama kina Ibn Kathiri hata katika Qasas zinaeleza wa idh qala Ibrahim liabihi Azar. Katika tafsiri za wengi wanasema yule Azar sio baba yake Ibrahim, baba yake anaitwa Tarikh kwa he, au wengine wanaita kwa he Tarah. Wanasema yule hakuwa baba yake, alikuwa ni ammi yake, lakini alimuita baba. Kwa sababu ukishuka katika sura Ibrahim pale pale Nabii Ibrahim anaomba dua, rabbi ghafirli wali walidayya. Sasa kama wazazi wake ni washirikina, kwa nini kawaombea dua pale? Lakini pia tukija katika suratu Baqara, Allah asema am kuntum shuhadaa idh hadhara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Alipokuwa anataka kufa mzee Yaqub aliwaambia watoto wake, mtaabudia nini mimi nikiondoka duniani? Wakasema naabudu ilahaka, tamwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa baba zako Ibrahim. Ibrahim hakuwa baba, alikuwa babu, lakini hapa ameitwa baba. Abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida, na baba yako Ismail na baba yako Ishaqa. Ishaqa kweli alikuwa ndo babake, lakini Ismail alikuwa ni ami yake, lakini hapa aliitwa baba. Kwa hiyo inawezekana inna abi, hakika ya baba yangu mimi na baba yako wako motoni. Mtume ana babake Abu Lahabi amekwenda motoni pia vile vile. Hata kule kwenye Khulasatul Yaqin wale watu walipokuja wakamwambia Abu Talibi, tupe ibnaka, mtoto wako, li arabia tumlee, afu si tukupe huyu tumuue, afu we tukupe huyu umuue. Ina maana walimuita mtume mtoto wake kwa sababu ndo anamlea. Kwa hiyo pia mara nyingine hii abi inaweza ikaingia katika upande huo. Lakini pia kwa maana ya pili, Qur'ani inasema litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun, yani innaka minal mursalin, we ni mtume, litundhira, ili upate kuwaonya wale ambao hawajaonywa na baba zao, yani wale ambao hawakufikishiwa ujumbe uwafikishie. Na wazazi wake mtume hawakupatiwa au kufikishiwa na ujumbe. Na Allah asema ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu mpaka tuwafikishie angalau mtume. Hawa hawakujiliwa na mtume, kwa hiyo inawezekana wakawa katika masala ya kheri. Lakini pia mtume alijisifu akasema yeye ametoka katika kizazi twahara na nasabu twahara. Hilo amelisifu, hakutoka katika kizazi cha zinaa. Lakini akasema ana khairu, mimi ni mbora wa baba na nafsi. Yani mtume anasema baba yake yeye ni mbora na nafsi kuliko baba zetu. Qur'ani inasema innamal mushrikuna najas, washirikina ni najis. Sasa kama wazee wake hao watakuwa washirikina, kwa nini mtume ajisifu kwa ubaba namna kama hii?
Kwa hiyo ni jitihad, hadithi kama hiyo iko wazi. Kwa hiyo ni masala khilafia. Kwa hiyo ni vizuri watu wakiyaelezea pia wakaangalia rai za wengine, lakini si masala ya wazi wazi tu alimradi kuyazungumza kwa staili hiyo, na hata wasiokuwa Waislamu ndo wanafurahi. Hakuna mambo ya kufichwa katika dini, hayafichwi masala katika dini, lakini pia yazungumziwe pahala pake na kwa busara katika khutba tumembaria. Lakini tunaonesha kwamba ni kuonesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuelekeza namna ya kuwajali wazazi, mpaka akaomba akamuombee dua mzazi wake, akamuombee dua mzazi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumheshimu yeye, tuwaheshimu na wazazi wake, lakini sambamba na hivyo nasi tuombee dua wazazi wetu kama maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sambamba na hilo, wale ambao wamewakosea wazazi wao, wazazi bado hawajafa, twendeni tuwafuate tukawatake radhi. Kama wametangulia mbele ya haki, tuwaswalie, yani tuwaombee dua na tuunge koo dada zetu, kaka zetu, tusikatane, kwa sababu tukiishi vizuri pia inawafaidisha wazee wetu kule akhera. Na tukifanya hivyo, tuombe dua, Mwenyezi Mungu atatufungulia maisha yetu. Tukome hapa, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Pale ambapo nimeongea hapajaeleweka vizuri, tusameheane, ni udhaifu wa kibinadamu, au kama nasaha zimekuwa kali, au pengine kuna mtu atasikiliza akahisi amepingwa. Hakuna aliopingwa, kila mmoja na msimamo wake, na wala mtu asitie taaliki juu ya hutuba hii kwamba leo amekuja kusema sasa wazazi wa Mtume kadha. Najua kuna wengine wanaelewa wazazi wa Mtume hivi na vile ambavyo sisi tunaelewa nasi tutasema. Bali nakumbuka tu wanawachuoni Sheikh Mkauja wametunga vitabu 40 wakionesha kwamba wazazi wa Mtume wapo katika kheri. Imamu Suyuti peke yake ametunga vitabu 7, na mkintaka wiki ijayo nitakutajieni vitabu hivyo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa ufahamu wangu, naona wapo katika kheri, na mwingine anayewaona wapo katika shari, inshallah ni uoni wake, wala hatumkatazi kuona hivyo. Kikubwa zaidi, Mungu atujalie ikhlas katika da'wa zetu.